Bunge power, Comrades power. Mheshimiwa Rais wa Chokaa, nimefurahi muda mwingine mzuri tena nimekutana na wewe. Muda wa mwisho nilipokutana na wewe ulikuwa spika, na nakumbuka tukifanya mkutano. Kwa majina ni Kira Mishael. Mimi ni chairman Bunge la Mwananchi Nairobi Metropolitan. Ni kikundi ambacho tulikianzisha mnamo Mei mwaka wa 2024 inayoleta na kuunganisha bunge zetu katika magatuzi ya Nairobi, Kajiado, Makueni, Kiambu na Machakos. Mbona tukafanya hivyo? Tumeona kwamba ni lazima bunge izungumze kwa sauti moja. Ili iheshimike, lazima izungumze kwa sauti ngapi? Na kwa hiyo tumekuwa tukiwarai na tunafanya kazi na viongozi ambao wamechaguliwa halali. Kwa mfano hii leo ambao tumeona hapa ni halali, na kuapishwa wameapishwa nini? Halali. Hatukuji kuvuruga bunge zozote, na hiyo ndio sababu tunafanya kazi na viongozi peke yao. Hivi mahali ambapo nimesimama niko na viongozi wengine ambao tumeandamana nao hii leo na tumekuja. Nikianzia hapa ni spika wa bunge la Roysambu. Nataka nimpe muda kidogo, mheshimiwa kuniruhusu ataje majina na aseme jambo moja. Yeye ndiye amerepresent.
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Gabriel Martin. Mimi nawakilisha bunge la Roysambu huko Nairobi Metropolitan. Ya kwanza nitashukuru wale officials wamechaguliwa hapa, na nimeshukuru sana kwa donation yenu. Tutawaomba tuendelee pamoja, Bwana President, kama maofficials tushikane wakati tunakutana Nairobi, tukuwe tunawasiliana, tunakuwa na nyinyi, labda mtatuwakilisha kitambo muache wale wengine. Yangu nitashukuru, tuendelee kuwa pamoja.
Harambee! Ah, nyie hamtaki power. Naona hata nikisema harambee hamwezi sema power. Where will you get the power from? Harambee! Bunge la Mwananchi. Thank you so much. Kwa majina naitwa Joseph Kibuka. Mimi natoka Makueni County. Mimi ndio secretary, katibu mkuu wa Nairobi Metropolitan. So tukisimama hapa tulikuja kushuhudia kuapishwa kwa mheshimiwa. And I think this is the only part I have seen ikiwa very well organized. Na hii ndio kuonyesha ile uongozi uko hapa ni uongozi thabiti. Kwa hivyo kamati ile imechaguliwa hapa, mko na jukumu kubwa sana, kwa sababu nyinyi ndio mna play the oversight role, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa sauti ya wanyonge, MCA, village manager, the police, the MP, even the president of the government. You are the people who can shout on behalf of the other members. Na kile kingine nimeona, hii bunge ya Gen Z, the majority are the young people, na hiyo ni kitu ya kuonyesha hapa mko na jeshi mzuri sana. Na vile members wale wengine wamesema, tafadhali mambo ya kuchukuliwa uende ukapigane kwa niaba ya mtu, tafadhali sahau kabisa. Ile vita ningeomba mpigane, uende uhakikishe kura yako ni ya ile polling center ulichukua, ndio tuanze kujipanga kwa vile zile vita zinakuja next year mwezi wa 8 2027. Hiyo ni zile vita tumekubali katika Nairobi Metropolitan. Cha mwisho, nimepewa jukumu ya department mbili muhimu. Department ya kwanza ni political wing, ile ambayo ni kukutana na viongozi na kuwakilisha manufaa Ya members wa Chokaa na Kasarani at large. Cha pili, ni lazima muwe na ile inaitwa economic, social and environmental wing which will be taking care of the community na the activities which are going around. So for those few remarks, we will meet at Nairobi so that we can discuss more. Thank you so much.
Assalamu alaikum. Zangu Kristo Bwana asifiwe. Majina yangu ni Michael Kazungu, ni mzao kule Kilifi, lakini maisha yangu yako hapa Nairobi. Mimi nikiwa nawakilisha kama mweka hazina wa hii Nairobi Metropolitan. Kwa hiyo shilingi unaweza kuniuliza mimi katika hiyo secretariat. Nataka kusema moja pekee kwamba tunataka kuleta umoja katika ile secretariat ya Nairobi Metropolitan. Ndio sasa tukichagua viongozi wa bunge tuseme kama ni kuonyesha umoja, kila bunge la Kenya limeshiriki, si ndio? Kwa nini Mombasa waite huyu ni rais wetu? Ni kwa sababu walifanya walishiriki, walichagua, lakini sio wawili watatu wanakaa pembeni na kujichagua kama mimi ni rais, si ndio? Hayo ndio malengo ya kusudi letu. Kile cha pili ni umoja wetu sisi kama bunge la wananchi. Nafikiri Raila Amolo Odinga alituachia kitu cha muhimu sana, kwamba hii ndio sauti ya wananchi pale chini, kwa sababu viongozi tunawachagua na wakienda wanatusahau sisi, wengine wanatupiga sisi na kutoa sisi, lakini hii ndio sauti ya nini ya wananchi hapa mwisho. Nitakuona muda wangu alafu Nairobi. Asante kabisa. Kuna ndege mmoja anaitwa kunguru, nafanya na mbio. Kunguru mmoja akimpata kunguru mwingine amekufa, huwa anatua pale, halafu aanza kulia. Akilia anaita wale kunguru wengine. Wakikuja pale wanakuwa wengi. Wakiwa wengi, si kwa sababu ati wanakuja labda kuomboleza ama kufanya matanga ya yule ambaye amekufa, lakini huwa wanakuja.
Hapa kongole, hapa kongole kwa sababu mmetuonyesha njia na ni njia safi. Na naomba kwamba bunge zote, unapoenda katika bunge ile lingine, branch ile nyingine, heshimu uongozi ambao umepata wapi hapo. Unapokwenda kwenda chini ya uongozi huo,